Tarehe 9 mwezi wa 10 kila mwaka ni siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani kote, na hapa nchini Tanzania bado ni siku ambayo tunaendelea kuiadhimisha kupinga adhabu ya kifo. Na mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Kama ambavyo unaona pembeni yangu nipo na mama hapa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, miaka kadhaa iliyopita kuna wazazi ambao walikamatwa nchini China kwa kukutwa na madawa ya kulevya, lakini baada ya hapo wale wazazi walikuwa na mtoto mdogo, lakini mtoto alifanikiwa kurejeshwa hapa nchini Tanzania kutokea kule nchini China. Sasa mama atatueleza zaidi, pengine sasa hivi mtoto anaendeleaje, lakini vipi kwa wazazi, kipi ambacho kinaendelea kule nchini China. Ungana nasi kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na tukio hilo. Mama, pole sana kwa sababu najua tunakukumbusha yale yaliyopita, lakini ni vizuri tukazungumza ili kuliweka hili sawa. Pole sana na matatizo.
Asante, nashukuru.
Mama, pengine majina yako Watanzania wakakufahamu, lakini pia uendelee kutuambia hali ya mtoto kwa sasa hivi ikoje.
Hali ya mtoto sasa hivi ni nzuri, anaendelea vizuri, tofauti na miaka miwili iliyopita. Anaendelea vizuri sasa hivi. Miaka miwili iliyopita alikuwa anasumbua sana, kila wakati anauliza mama, bibi namtaka mama yangu na baba yangu, kiasi analia mpaka nalia nambembeleza mpaka kiasi tunalia wote. Lakini kwa sasa hivi baada ya kusikia sauti ya wazazi wake, nashukuru hajambo, anaendelea vizuri na shule anaenda vizuri, nashukuru.
Mama, kwanza turudi nyuma kidogo, pengine taarifa za watoto wako kukamatwa kule China ulizipataje? Lakini pia ni wazazi wawili, mtu na mume wake, pengine we mtoto wako ni yupi kati ya wale, alafu tuambie taarifa ulizipataje.
Mimi mtoto wangu ni wa kike. Taarifa mimi nilizipata baada ya mtoto kurudishwa Tanzania, mjukuu wangu. Ndio tukapata hizo taarifa kuwa mtoto anarudishwa Tanzania, wazazi wake wamekamatwa China. Kwa kweli nililipokea kwa wakati mgumu mpaka nkazimia kwanza kiasi cha masaa mawili. Baadaye nikazinduka. Niliumia sana, lakini namshukuru Mungu. Niliumia sana, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu. Miaka miwili iliyopita namshukuru Mungu, niliumia sana pita kiasi. Kiasi kwamba sikutegemea kuwa nitasikia sauti za hawa watoto wangu. Lakini kwa sasa hivi nashukuru nimefarijika baada ya kusikia sauti zao. Namshukuru Mungu.
Mama, pole sana kwa yote ambayo umeyapitia. Wakati unazungumza hapa umesema kwamba umefarijika sana kusikia sauti za watoto wako. Pengine huwa kuna wakati wanakutafuta mnazungumza, na huwa huko wanaruhusiwa kuzungumza na simu. Pengine nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi huko, au kwamba wamehukumiwa mpaka wanakuwa na uwezo wa kuzungumza?
Kwa sasa hivi tofauti na kipindi cha nyuma tulichosikia kuwa watahukumiwa kunyongwa, lakini ile adhabu ya kunyongwa hamna. Ile adhabu ya kunyongwa hamna. Sasa hivi wale wamehukumiwa kufungwa miaka 10, lakini nashukuru na wameruhusiwa simu. Sasa hivi tunawasiliana, wanawasiliana na mtoto wao. Kwa kweli nashukuru. Pia naishukuru pia serikali ya China kwa kupinga hukumu ya kifo. Pia namshukuru Rais John Pombe Magufuli kupinga adhabu ya kifo. Siku ya leo nimepata faraja sana, nashukuru kwa hicho nilichofikiria moyoni mwangu hakitokuwepo na hakitokuwepo. Kwa hiyo wazazi wale wawili hawajanyongwa, ni wazima kabisa, wana afya njema, wako China na watarudi tu inshallah, Mungu ajaliapo.
Pengine mama, ni wakati gani ambao mnapataga muda wa kuzungumza, huwa wanakutafuta, labda inakuwaga mchana, usiku au jioni, au ni wakati gani hasa ambao huwa wanakupigia simu na huwa mnapata muda wa kuzungumza?
Muda wa kuzungumza, tunazungumza muda wa tuseme kila mwisho wa mwezi huwa wanapiga mara moja. Wanapiga wakati wa mchana saa 8 au saa 9 ndio tunazungumza.
Na pia wanazungumza na mtoto wao, nikishaongea nao wanazungumza na mtoto wao. Kwa hiyo mtoto naye kapata faraja sasa hivi, nashukuru anaendelea vizuri.
Mama, natamani kufahamu pengine labda wakikupigia simu huo mwisho wa mwezi, huwa mnazungumza vitu gani, ni maneno gani ambayo huwa wanakuambia ambacho unaweza kushare na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nikiongea nao kwa kweli wananipa moyo. Wananipa moyo, wanasema mama, sisi wazima na hatujanyongwa na hakuna kitu kama hicho cha kunyongwa. Sisi tunaendelea vizuri, ila kinachotakiwa ni nidhamu tu huku. Sisi wakati wowote na muda wowote tutarejea Tanzania. Kinachotakiwa ni nidhamu na kinachotakiwa mtuombee, lakini sisi tutarudi.
Kwa mimi ambavyo nafahamu kwa huku Tanzania huwa wafungwa wanatenganishwa, wanaume kivyao na wanawake kivyao. Sasa unavyosema kuwa huwa unazungumza nao, pengine labda huwa unazungumza nao kwa nyakati tofauti au wanaonesha kama wako eneo moja.
Hapana, nazungumza nao kwa wakati tofauti, kwa sababu wa kike yuko sehemu yake na wa kiume yupo sehemu yake. Wako gereza tofauti.
Sawa, na nataka kufahamu wakati wanaondoka kuelekea China, ulipata nafasi ya kuzungumza nao kama mama, labda walikuaga, kuna chochote walikuambia au ndo ghafla tu ulishtukia kwamba tukio tayari limeshatokea, tayari wamekamatwa China, au ilikuwaje hapo katikati kabla ya wao kukumbwa na mkasa ambao umewapata?
Hapana, sijaongea nao na wala hawajaniaga. Nilikuwa tuna wakati mgumu, nikiwatafuta kwenye simu hawapatikani, ikabidi nifunge safari mpaka Magomeni. Walikuwa wanaishi Magomeni Mapipa, ndipo walipopanga. Kufika pale kuulizia wapangaji wenzao, wakasema hawa watu wamesafiri, lakini hatujui wameenda wapi. Basi tukakaa na wasiwasi hivyo hivyo mwezi mzima hamna mawasiliano. Mpaka baada mtoto anarudishwa, sasa ndio tukapata taarifa hizi.
Pengine kabla ya wao kuondoka walikuwa wakijishughulisha na shughuli gani?
Walikuwa huyo wa kike alikuwa na masomo yake hapo airport, lakini alikuwa keshayamaliza, alikuwa anasubiria majibu ya kazi. Na huyo wa kiume alikuwa na biashara zake hapo Ilala, alikuwa na duka lake hapo Ilala.
Mama, umesema mtoto wako alikuwa ni wa kike, pengine labda alikuwa na umri gani kwa wakati huo, wakati akiwa anasubiria matokeo yake ya masomo kwa ajili ya kujiandaa kupata kazi?
Alikuwa na miaka 22 nafikiri.
Miaka 22. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2018.
18.
Sasa mama, nataka kufahamu pengine ulilipokeaje lile swala kwa ujumla, lakini pia una nini cha kusema kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwa kweli nilipokea kwa wakati mgumu sana. Na hata sasa hivi nikiongea nafikiri kama ninakumbushwa kidonda ambacho kishapona sasa kinarudi ubichi. Nilipokea kwa wakati mgumu sana, kiasi kwamba mpaka nimezimia masaa 2. Baada ya kupata fahamu kuzinduka, ndio naona mjukuu wangu keshaletwa ndani.
Hivi mama, ulishawahi kujua au kuhisi pengine mwanangu atakuwa anajihusisha na hiki kitu ambacho kinakatazwa tuseme duniani kote? Ulishawahi kuhisi au kuona kitu cha tofauti kwamba mwanangu mbona kama sasa hivi hayuko sawa?
Hapana kwa kweli. Hapana, haya. Hapana. Hapana. Sijamhisi na hata nani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda tu kwa kumalizia mama, una neno gani kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi na siku hii sasa ya kupinga adhabu hii, nini ombi lako kwa serikali?
Mimi nasema kwa Watanzania, kwa wakaka ama wadada, wasishawishike, maana hata wale wameshawishika. Wasishawishike kufanya biashara hiyo, waachane nayo, yani waachane nayo kabisa biashara hiyo.
Kwa maana mpaka sasa hivi wazazi tunaumia tukifikiria, lakini hatuna jinsi. Lakini nafikiri ni vishawishi tu vya vijana.
Nini ombi lako kwa serikali?
Mimi ombi langu nasema, yani tuachane, waachane kabisa na hiyo habari ya kushawishika na biashara hiyo. Waachane nayo kabisa.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mama amezungumza mengi sana, labda nikukumbushe tu mama huyu ambaye nilikuwa nikizungumza naye sasa hivi, watoto wake walikamatwa mwaka 2018 kule nchini China kwa kosa la kusafirisha madawa ya kulevya, na walikuwa na mtoto. Mtoto wao alibahatika kusafirishwa kutoka kule China kuletwa hapa Tanzania, na mtoto yupo sasa hivi anaishi na bibi. Mama amezungumza mengi, ikiwa ni pamoja na kuwaasa wale wote ambao wanashawishika au wanawashawishi wengine kujiingiza katika masuala haya ambayo kimsingi yamekuwa yakipigwa vita duniani kote. Naitwa Anna Mbawala na tumekuletea hii exclusive ni ikiwa leo ni siku ya kupinga adhabu ya kunyongwa duniani kote. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Anthony Kamonga.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels,